Timu ya taifa ya Tanzania Bara imeendelea kufanya vizuri katika mashindano ya Kombe la Challenge baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Rwanda Amavubi. Philip Cyprian na taarifa kamili.
Timu ya Tanzania ya Kilimanjaro Stars imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya mashindano haya ya CECAFA mara baada ya kupata ushindi wa mfululizo katika mchezo wa pili dhidi ya Rwanda wa kupata magoli 2-1 katika mchezo uliochezwa katika dimba la Awasa hapa Ethiopia. Kutokana na matokeo haya basi Tanzania inaongoza katika kundi lake ambalo lina timu 4, ambapo Tanzania ina pointi 6 hivi sasa ikifuatiwa na Rwanda pointi 2, Ethiopia haina pointi ambayo ndio wenyeji wa mashindano haya, hali kadhalika Somalia nayo ikiwa inaburutamkia katika kundi A. Nimepata fursa ya kuzungumza na pande zote mbili kuhusiana na mechi hii ya leo na jinsi wanavyoiona.
Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa pili, lakini kama nilivyosema awali kwamba mashindano haya ni magumu. Nafikiri nyinyi mtakuwa mashahidi, hakuna timu dhaifu. Lakini kubwa kubwa zaidi ni kwamba tumepata pointi hizi tatu muhimu kuna kuweza kuqualify kuingia kwenye raundi ya pili. Basi nafikiri ni kufikiria mchezo mwingine ambaye tutafanya nini. Hilo ndio jambo liko mbele yetu sasa hivi.
Na kwa upande wa timu ya Rwanda nimezungumza na Mungoraneza kuhusiana na mechi walivyoiona kwa siku hii ya leo.
Mechi ya leo ilikuwa nzuri sana. Tulicheza na timu ya Tanzania, tulikuwa tumejituma kufunga mechi ya leo tuone kama tutaingia kwa robo final, lakini bahati mbaya hatukufanikiwa.
Unazungumziaje mechi ijayo?
Tunapasha kutia nguvu juu tufunge goli nyingi, tuone kama tunaweza kutia mguu mbele. Naona ni ndio hiyo.
Nikiripoti kutoka katika uwanja wa Awasa hapa Ethiopia, Philip Cyprian, Azam Sports.